Weekend imekuwa mbaya kwa Baba Levo, msanii huyu kutoka hapa nchini Tanzania, ambako siku ya Jumamosi usiku alishare ujumbe kupitia Instagram ambao alikuwa anaonyesha kwamba ameshambuliwa na Harmonize. Sasa maswali yakawa ni mengi, ameshambuliwa kivipi? Ilikuwaje kuwaje? Ametukanwa au imekuwaje? Kumbe unaambiwa bwana, Baba Levo alichapwa kama mtoto mdogo na Harmonize, na siku zilivyozidi kuendelea ndivyo tulivyozidi kupata ukweli wa jambo ambalo lilitokea ile siku ya kasino. Kimsingi Baba Levo amezungumza mambo mengi sana kwamba hii ndo mara ya mwisho anakuwa mpole, siku nyingine na yeye anaweza akarudisha mashambulizi. Na kimsingi Baba Levo amekiri kumpeleka Harmonize mahakamani baada ya kumtandika kama mtoto mdogo, jambo ambalo limefanya watu kuzungumza mambo mengi sana kwamba machawa bwana sometimes wanakuwa na midomo, alafu wengine wanakuwa na midomo michafu, wanaongea kauli mbaya kwa watu. Kama wewe unamshabikia mtu fulani, basi hakikisha basi na watu wengine unawaheshimu kwa namna moja ama nyingine. So bondia Hassan Mwakinyo ameamua bwana kumwambia Baba Levo, amempa ujumbe wake kupitia Insta story yake, amemdiss Baba Levo. Sasa kupitia Insta story yake Hassan Mwakinyo bondia amemwandikia ujumbe Baba Levo, amemwandikia Baba Levo, kaka yangu, mdomo uendane na ufiti, alafu akaweka emoji fulani hivi za kumkonyeza. How come kukalishwa na watoto, alafu akahitimisha na emoji fulani hivi za kumcheka, jambo ambalo kimsingi sio tu Hassan Mwakinyo ambaye amemcheka Baba Levo, bali ni watu wengi sana ambao wamejitokeza na kucheka kuhusiana na jambo hili ambalo amelifanya Baba Levo. Na ujumbe wake mara ya mwisho alishare kupitia ukurasa wake wa Instagram, alimwambia Harmonize, mdogo wangu, Mungu akijalia tutafika mahakamani kabla ya Ijumaa. Naamini utajifunza kitu kipya kwenye maisha yako. Hautathubutu tena kunyanyua mkono wako kumpiga mtu, jambo ambalo lilifanya watu kumiminika katika ukurasa wake wa Instagram na kutoa comment kutokana na hiki ambacho alikishare. Moja kati ya wadau wamemwandikia, Hamo hawezi kufika mahakamani, yani wewe utapambana na mwanasheria wake na huna uwezo wa kushinda hii kesi. Mtu mwingine ameandika, tupo pamoja na wewe hadi akuue, maana mnazidi sana kumtukana. Okay, mtu mwingine ameandika, unaongea ongea kitu gani wewe, ushashtaki, tuliza mdomo basi, au tukupige tena. Mtu mwingine ameandika, pua iko salama lakini haijatwangwa vizuri. Au mtu mwingine kamwandikia, baba wa watoto watano unalialia mitandaoni eti umepigwa na mwanaume mwenzio, tena mdogo wako karibia miaka 10, mkeo ana kazi sana. Kimsingi hizo ni baadhi ya comment ambazo zilimiminwa katika ukurasa wa Instagram wa Baba Levo baada ya kusema kwamba anaenda mahakamani pamoja na Harmonize. So Hassan Mwakinyo pia akamcheka bwana kwamba mdomo muda mwingine uwe unaendana na ufiti wako. Ukiwa unaongea basi hakikisha kwamba na kwenye mwili uko vizuri katika kuhakikisha kwamba unaweza kurudisha mashambulizi. Hii ni VOT Entertainment, mimi ni Tifa TK. Usiache kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram pamoja na YouTube channel yetu ya VOT Media, sehemu pekee ambayo tumechangamka. I'm out.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.